Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Paula Kajala pamoja na Abby Chami. Mange Kimambi naye ni moja kati ya watu ambao wameposti video hii ya Abby Chami, video ambayo Abby Chami aliulizwa kuhusu Paula Kajala akadai ya kwamba hawezi kuwazungumzia watu ambao hafahamu kazi zao, lakini wanatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya kutembea na wanaume, kwa sababu ya kubadilisha wanaume. Jambo pekee ambalo Mange Kimambi limemfanya posti video hiyo na kuja kuandika moja kati ya caption hii hapa. Mange aliposti video ambayo nitakusogezea hapo mbele, akasema kwamba nyie, kumbe hiki kitoto kiko kama mama yake, akaweka emoji za kucheka. Ila be fair, Paula alipoulizwa alisema hamjui hata Abby Chami ni nani hapa duniani. Wakati huo Abby Chami alikuwa ni rafiki wa Paula Kajala. Abby Chami bwana ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni marafiki sana na Paula Kajala, lakini one day Paula aliulizwa akasema kwamba Abby Chami simfahamu hapa duniani ni nani. Na Abby Chami baada ya kuulizwa kwenye video hii kuhusiana na Paula Kajala alidai ya kwamba hawezi kuzungumzia watu ambao hajui kazi yao ni nini. Wao kazi yao kubwa ambayo inawafanya watu wengi ni kubadilisha wanaume. Jambo ambalo Mange Kimambi limempelekea aandike maoni yake hayo, lakini mashabiki zake na wenyewe wameandika maoni mengi sana kuhusiana na hiki kinachoendelea. Tumsikilize Abby, then tukirejea tunasoma maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini.
No. Mimi siwezi kumchukia mtu, siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu. To be honest, I can never hate anybody. Lakini nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume.
Na fikiria umeweza kumsikiliza Abby Chami, mtoto wa Mange Kimambi wa hiari. Lakini mashabiki hawa wa Mange wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana wakizungumzia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kamelisi kweli kwa mama yake Mange, yani kanachamba kamerelax kama Mange Kimambi. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Unaambiwa Abby Chami amelisi kutoka kwa mama yake wa hiari ambaye ni Mange Kimambi. Anachamba amerelax sana. Lakini basi wamejibiwa tumemaliza, tumefunga. Lakini like maza like daughter, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kweli tumemjua Paula kwa sababu ya mabwana, ndio maana wamemtia mimba mdogo. Kiukweli watu wanadai ya kwamba wamemfahamu Paula kwa sababu ya mabwana. Oh, hivi Abby sio Mtanzania jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaompenda Abby wote like hapa chapu. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwamba wote mnaosoma komenti hii, Mungu awalinde, mlale salama, muamke mkiwa na afya tele. Lakini mimi sijawahi kumuelewa huyu msanii hata kidogo, lakini sawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba toka Mange umsifie Abby Chami, anajua Kiingereza, anajifanya Kiswahili hajui kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona mnanitafuta sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono, akasema nimependa jibu lake hapo mwishoni, titi for tati. Lakini shida mwenzake nyota kali na muonekano juu, na maanisha ni mzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dunia ni hii hii, malipo ni hapa hapa duniani. Dada asijisahaulishe yeye ni wa kike, afu bora alisema hamjui kabisa kuliko Hilo jibu lake la fedheha. Oh, ABBY CHAMS, usijisaulishe kwamba wewe ni wa kike. Bora yeye aliyosema hakufahamu kuliko jibu lako hilo la fedheha. Watu tunawafahamu kwa sababu wanabadilisha mabwana. Oh. Hii nchi ukilala ukiamka kukojoa unakuta Diamond kamuoa Love wa Jua Kali. Hii nchi ukilala ukiamka utamkuta Diamond Platnumz amemuoa Love wa Jua Kali. Lakini kaongea ukweli mtupu. Mtu anatrendi sababu ya kudeti, kazi anayofanya hatuifahamu. Kwani kibaya ni nini jamani? Mtu anatrendi kwa sababu amedeti na fulani, kazi anayofanya hatuifahamu. Mimi na wewe unafahamu kazi ya Paula Kajala? Tia maoni yako hapo chini.